Hii ni Sayansi Tips, karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Ya siku ya leo nakwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kwamba je, moyo kwenda mbio ni dalili ya mimba? Swali hili nitalijibu kwa kuangalia historia mwanzo yai linaporutubishwa mpaka mwisho moyo kuanza kwenda mbio, na baada ya hapo nitajibu swali, je, moyo kwenda mbio ni dalili ya mimba au sio? Yes, safari ya urutubishaji wa mimba huwa inaanza pale ambapo yai la mama linaanguliwa kutoka kwenye mfuko wa mayai kuja kwenye mirija ya falopio. Kipindi hiki yai la mama litasubiria mbegu kwa niaba ya kurutubishwa. Endapo mama akikutana na mwanaume, mwanaume atamwaga mbegu ambazo mbegu zile zitasafiri umbali mrefu kuanzia masaa 6 hadi masaa 24 ili kufikia yai hilo. Safari hii ya mbegu huwa ni safari ya shida sana. Zile mbegu ambazo zina uwezo wa kuhimili zitafika kwenye yai na kurutubisha. Zile ambazo zitafeli zitanyakuliwa njiani na seli nyeupe za damu, na zitanyakuliwa njiani na vitu mbalimbali, zitafia njiani na kemikali mbalimbali zilizo katika uke wa mama, na zitafika chache ambazo zitaweza kwenda kurutubisha yai hili. Kipindi yai lililorutubishwa litaanza kupitia katika hali mbalimbali katika mirija ya falopio, litaanza kujigawagawa kutengeneza mtoto, litapitia katika hatua mbalimbali. Wakati huo linakuwa linateremka taratibu kuja kwenye mfuko wa uzazi. Linapofika katika mfuko wa uzazi, linakuwa limefika hatua ambapo linahitaji kujishikiza sasa kwenye mkuta wa mfuko wa uzazi. Na kipindi hiki huwa kuna kiasi kikubwa sana cha homoni ambazo zimezalishwa katika mwili wa mama. Homoni hizi huwa ni homoni za uzazi ambazo zina control mambo yote yanayohusika na uzazi na urutubishaji wote. Homoni hizi zinapozalishwa katika mwili wa mama huwa zinasababisha mapigo ya moyo kwenda mbio, kwa sababu huwa zinaongeza mzunguko wa damu maradufu. Kuongeza mzunguko wa damu huu huwa zinahitaji kuweza kutengeneza nguvu ya mwili ya kutosha ambayo itafanya kazi za kutengeneza mtoto ndani ya tumbo la mama. Hivyo basi mwanamke ataanza kuona mapigo ya moyo yanaenda mbio, damu mzunguko. Hii ni kwa sababu mzunguko wa damu unakuwa umeongezeka maradufu. Hivyo basi uonapo moyo kwenda mbio si dalili ya pressure au dalili ya vitu vingine, bali hii ni dalili ya mimba. Kwa wanawake wengi hali hii inatokea. Nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana kuhusu pressure na mimba. Kweli pressure na mimba zina mahusiano. Ukiona moyo unaenda mbio sana, yamkini hiyo ni dalili ya mimba. Yes, kama una matatizo ya kutoshika mimba, katika kipindi chetu hiki ninakwenda kuonyesha kitabu ambacho kitaweza kusaidia kushika mimba. Nenda kwenye description hapa, nimeweka link ya kitabu ambacho kimewasaidia mama wengi kushika mimba. Katika kitabu hiki utasoma njia mbalimbali za jinsi ya kuishi uweze kupata mimba, vyakula, mazoezi gani ufanye, yani kwa ujumla kitaweza kusaidia mimba. Kitabu hiki kimeandaliwa na mama aliyekuwa mgumba kwa miaka mingi, amefanya majaribio mbalimbali, hatimaye alishika mimba na ameandika kitabu ambacho kitawasaidia wamama wengine. Gusa link kwenye description hapo, nenda utaenda kununua kwa dola chache, lakini kitakusaidia maishani mwako. Yes, asante, tutaonana kwa video ijayo.